Kwa jina naitwa Shedraki Mziray, ni mkurugenzi mtendaji wa TASAF. Kwa mbele zaidi tunachoangalia ni kwamba ili bidhaa za hao walengwa zipate soko zuri, ina maana lazima azitengenezwe katika ule ubora ambao kweli kitu kikienda sokoni kinaweza kikawa kiko vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaangalia namna bora ya kuungana na taasisi nyingine ambazo ziko pale katika maeneo yao ya halmashauri na nyingine kama vile SIDO, kuweza kuungana nao ili wakati wa kufanya mafunzo ya vikundi hivi basi tuwe tunashirikiana nao kuweza kuwaelekeza zaidi namna gani ya kutengeneza bidhaa ambazo zina ubora zaidi. Lakini vile vile tunaendelea kushirikiana na kuwakumbusha wenzetu ambao walengwa hawa wako halmashauri zile kupitia idara zao za biashara na masoko, basi waweze kukumbuka na kufanya kazi pamoja na kuwasimamia vizuri hawa walengwa, ili basi wawaelekeze vizuri namna gani ya kuzitengeneza bidhaa hizi na kuzifikisha sokoni. Lakini kikubwa vile vile ni kwamba aina ya bidhaa ambayo wanaibuni ni lazima iwe imefanyiwa utafiti na kuonekana kwamba bidhaa hiyo mara itakapokuwa kweli imetengenezwa na walengwa, basi soko tayari lipo. Kwa hiyo hao ni mambo ambayo tunafanya ili kuweza kuboresha. Yeah. Asante. Ndio.
Jina naitwa Beno Mgaya, nafanya kazi na Lusitu Agribusiness chini ya mwavuli wa SAGCOT. Sisi SAGCOT tumeanza kufanya na kazi mwaka 2016 tukiwa katika hali ya chini. Hata mimi mwenyewe nilikuwa katika miongoni mwa kaya maskini. Lakini sipendi sana kulitumia neno maskini, maana inaonekana kama ni tusi kwa sehemu fulani, kwa sababu unaweza kuona mtu ana kiwanja cha kutosha, ana eneo la kutosha, lakini anaitwa maskini. Ni kumbadilisha msimamo tu. Kuna watu walikuwa anaweza kuwa ana shilingi 3,000 anaamini kwamba anaweza asema maskini, lakini anaweza kwenda kununua bia. Sasa ukimwambia nunua mchicha, nenda kawatike, anakuta tuta hilo la mchicha la shilingi 3,000 hilo ndani ya mwezi ametoa mafungu pengine 200 na ameuza mpata 300,000 kutoka kwenye shilingi 3,000 ambayo angetumia kunywa bia. Sasa tunachokifanya sisi na SAGCOT kama tulivyofanyiwa sisi ni wakulima wetu hao kuhakikisha kwamba wakaya maskini wanapewa, wanabadilishiwa mtazamo au mnasema mindset kwamba wewe sio maskini isipokuwa unashindwa matumizi. Ndio maana tunaingiza kwenye kilimo biashara. Anajifunza jinsi ya kutunza kumbukumbu, anajifunza kutunza kumbukumbu za kaya na shambani. Kwa sababu mtakuta mtu mwingine ana eka moja kabisa afu anaitwa maskini. Ana robo eka anaitwa maskini, wapi na wapi? Unaona? Kwa hiyo tunachobadilisha sasa hivi tunaona kwamba hata zile mbegu za parachichi tumeanzisha huko vitalu. Kwa kaya hizo za maskini wanachukua ile hela, wanachangia leo kidogo, naambia mbegu ni shilingi ngapi? Ndoo ni shilingi 10,000. Anaambia hanunua viriba, anafanya treatment ya mbegu, anajifunza kuatika zile mbegu, anapata scion, anakuja anafanya grafting, anakuja kuchimba mashimo, anapandiwa. Lakini tunaona kwamba cost ya kununua parachichi mpaka kupanda shambani kwa mtu wa kawaida ina cost milioni 1 karibu na nusu, lakini utakuta ametumia 200,000 tayari ameshapanda eka moja. Unaona hiyo? Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo tumeweza kufaulu kwa Ruvuma peke yake mwaka juzi na mwaka jana tumepanda eka 600. Lakini tukaja kushauri viongozi wa serikali, hebu tusaidiane kuona kwamba chochote hicho walikuwa wanapewa hawa watu, hebu tuone kwamba wanaweza kupewa miche. Ruvuma mwaka huu wameanza, kuanza mwaka jana wamechukua miche kwetu kwenye vikundi vyetu, na mwaka huu wamechukua kama TASAF wamewagawia wale na vinasimamia hiyo miche. Lakini Njombe hivyo hivyo, hali kadhalika tumekuja tumeshauriana Morogoro hivyo hivyo na hali kadhalika. Kuna kaya nyingi tumeenda Sumbawanga tumefanya kwenye kaya hizo za maskini. Ni kuhakikisha kwamba mtu anabadilishwa kwamba hicho ulichonacho hata shilingi 10,000 unaweza kununua kitu fulani ukakiendeleza kikawa milioni 1. Unaona? Kwa hiyo hawa sio, yani inataka kwamba kufanya ushauri na saha, kumuita mtu maskini kama ni tusi kwa sehemu fulani. Unaona, inataka kwamba apewe ushauri na saha, kucancel ile neno la kuita umaskini, aonekane kwamba anaweza, isipokuwa apewe msimamo tu kwamba kila alichonacho kidogo atumieje. Serikali inapokuja kumpush na hii TASAF afanye nini, lakini cha kwanza apewe hii elimu ya kilimo biashara. Kwa hiyo tumewafikisha wakulima huko mpaka sasa hivi wakulima wetu tutakuta kwamba hata analysis ya udongo anajua kwamba hivi nikitaka nilime kilimo bora lazima nipime afya ya udongo ili niende nikanunue pembejeo zinazoendana, nitumie mbegu bora. Demo wanapewa demo mashamba darasa, wameingia kwenye viazi mviringo, wameingia kwenye parachichi. Kwa hiyo sasa hivi ukienda kuangalia Njombe tuliokuwa naita maskini kipindi kile, mahouse girl wengi walikuwa wanatoka Njombe. Sasa hivi ukienda Njombe huwezi kumpata house girl. Wote tulishakausha, hakuna hiyo house girl tena, kwa sababu tayari washakuwa wajasema. Mabinti sasa hizi wamekuwa wajasema, wazazi sasa hizi wanapeleka watoto mpaka vyuo vikuu, lakini kipindi kile ilikuwa haiwezekani. Ukienda Njombe ndio watu wengi wanatafuta house girl, wanapeleka Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa hiyo ina maana hii tukisaidiana nao kwa kufikia hapa wenzetu wa TASAF na sisi tunavyopitia hizi kaya maskini kuwabadilishia msimamo kwamba wewe sio maskini, hata angekuwa mlemavu anaweza kuwa na pesa kutosha tu, ila tu anakuwa na lugha ya kusema ni mlemavu, lakini sio maskini.
Mmefikia wangapi hao Hizo kaya ngapi mmefikia na watu wakulima ambao wangapi?
Asante. Tangia tuanze mkulima kwa mkulima, hii tunaita initiative, kwa sasa tumefikia wakulima 4780 kwa mikoa 9.
Kwa kaya maskini.
Kwa kaya maskini.
Mikoa 9, hebu taja.
Mikoa yenyewe ni Njombe, Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Kigoma. Hapa Dodoma tumefanya sehemu ndogo ya Mayamaya, Morogoro tumefanya hiyo Gairo. Nafikiri hata mheshimiwa mkuu wa wilaya juzi amekuja kutembelea hapa, ametembelea vikundi vyetu, na mkuu wa mkoa Morogoro ametembelea vikundi vyetu, amehakika, ameangalia kitu tunachokifanya. Na sasa hivi kule Morogoro kulikuwa anatazama tu wanazao hili moja, lakini tunategemea kwamba angalau kila mkulima angalau kwa mwaka aweze kuwa na mazao angalau matatu manne bila kutazama zao moja, kwa sababu unaweza kuona kwamba anatazama mahindi tu, lakini anaweza hapa katika anaweza akalima mboga, akalima mchicha, akalima vitunguu, akafuga kuku, akaenda kwa safi.
Okay, mimi kwa majina naitwa Habiba Selemani Mara Moja, ninatokea Mbagala, wilaya ya Temeke, mkoani Dar es Salaam. Kwa sasa nipo mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi nimeweza kunufaika na mfuko wa TASAF kuanzia mwaka 2014, kuanzia nikiwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nikafanikiwa kwenda kidato cha tano mpaka kidato cha sita, na sasa hivi nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ninachukua Bachelor of Science in Telecommunication Engineering nikiwa mwaka wa tatu kati ya miaka minne. Mimi mfuko wa TASAF umenisaidia sana kwa sababu ilikuwa inatoa ruzuku kwa familia yangu ambayo ilikuwa ina uwezo wa ilipata mtaji wa kufanya biashara, lakini kutokana na hiyo ruzuku tuliweza kununua chakula kwa sababu before mazingira kidogo yalikuwa magumu kutokana na ukosefu wa pesa ambayo tulikosa kununua chakula. Pia nilikuwa naenda shule katika mazingira magumu ambayo ilikuwa inanifanya kutokuwa comfortable katika masomo yangu. Kwa hiyo sikufanya vizuri sana kipindi natoka darasa la 7 kwenda form 1, lakini baada ya mfuko kuanza kutusaidia, mzazi wangu mimi aliweza kupata mtaji wa biashara, akawa anafanya biashara ndogo ndogo za vitafunwa. Kutokana na hizo biashara aliweza kupata faida ambayo kidogo iliweza kunusuru mazingira ya nyumbani. Kwa chakula hakikuwa shida tena, lakini niliweza kupata vifaa vyangu vyote muhimu vya shule. Kwa niliweza kusoma vizuri katika mazingira mazuri. Nimeanza form 1 2014, nikamaliza 2018 form 4 nilipata division 1. Lakini zote ni juhudi za TASAF kutokana nilikuwa nasoma mazingira mazuri, nasoma, nikirudi nyumbani napata chakula cha uhakika, mahitaji yangu yote muhimu ya shule nilikuwa ninapata. Nikajiunga na kidato cha tano shule ya sekondari Nyantakara iliyokuwepo mkoani Bukoba, mkoani Kagera, wilaya ya Biharamulo. Nilisoma combination ya PCM. Bado mfuko wa TASAF ulikuwa unaendelea kunisaidia kutokana bado ruzuku nyumbani mamangu alikuwa anaweza kupata, na pale pia nilimaliza nilipata division 1 ya pointi 9 na nikafanikiwa kujiunga na chuo cha UDSM. Na pia mimi nimetokea katika mazingira magumu sana. Kozi ninayosoma ada yangu kwa mwaka ni 1,500,000. Katika mazingira ya kawaida mzazi wangu sidhani kama angeweza kuiafford, sengine hata nisingeweza kupata elimu ya chuo kikuu. Lakini kutokana na mfuko wa TASAF wenyewe umetuunganishia moja kwa moja na bodi ya mikopo ambayo kama wewe ni mwanafunzi unatoka katika kaya maskini ambazo zinasaidiwa na mfuko wa TASAF, basi unapata asilimia kubwa. Mimi nilipata 100%. Kwa hiyo ninalipiwa ada yangu yote na bodi ya mikopo, lakini kutokana mimi ni mnufaika wa TASAF. Kwa mimi ninaishukuru sana serikali kupitia mfuko huu kwa sababu imenisaidia sana. Sasa hivi ninaelekea kutimiza ndoto zangu, na mimi ndoto yangu nataka kuja kuwa ni engineer mkubwa wa mawasiliano kwa sababu ninapenda sana issue za technology, information, software based, napenda sana. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mfuko huu wa TASAF kwa sababu inanisaidia sasa hivi naenda kufikisha malengo yangu. Lakini before kama kusingekuwa na huu mfuko sidhani kama ningeweza kufika chuo na sidhani kama ndoto zangu zingeenda kufikiwa. Na sasa hivi ninafanya field hapa hapa TASAF kwenye issue za ICT. Kwa hiyo TASAF mimi binafsi imenisaidia sana, nashukuru sana.
Kuna vile vigezo vya vikubwa vya msingi kwamba tutaangalia labda nyumba anayokaa, upatikanaji wa milo, chakula, kwamba kweli wewe ana uwezo wa kupata milo mitatu kwa siku, hali ya kimaisha yani ya kila siku. Kwa hiyo wanaweka vigezo vyao, anamiliki nini, familia alionayo ikoje, inaishije, mazingira wanayoishi. Kwa hiyo wale wananchi wa pale wanafahamiana kwamba fulani na fulani na fulani ndio wenye hali duni. Kwa hiyo hao Ndio katika mkutano wa hadhara wanawataja kwamba tunaposema maskini sana katika maeneo yetu haya ni fulani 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 na fulani, wanawaorodhesha. Unaona, wakishawaorodhesha sasa wanakwenda wataalamu kutoka katika halmashauri husika, tunawaita wawezeshaji, wanazitembelea hizi kaya moja baada ya nyingine, zile ambazo zimeorodheshwa, wanawajazia, wanawauliza maswali fulani, wanawajazia madodoso kuchukua takwimu, kwa sababu pale mmesemwa, lakini sasa wanakuja kutembelea hiyo kaya yao kweli. Kuna maswali ambayo wanauliza ambayo yana viashiria vya umaskini. Na wakishauliza zile taarifa zote zinachukuliwa, zinaingizwa katika mfumo fulani. Kuna formula fulani ambayo tunaitumia sasa kutokana na vile viashiria. Kwa hiyo tukishachakata sasa katika mfumo huo, tunapata orodha yote ya kaya kwa jinsi ambavyo zimefanyiwa udadisi. Alafu tunaweka, tunaita kama max fulani ambazo ikifikia hapa inaingia kwenye mpango. Hii ni maskini sana. Ingine ikifikia hapa, hii hapana. Unaona? Ambao kwa uzoefu wetu tumeona kwamba wale wanaotajwa na zile jamii husika asilimia zaidi ya 75 wanapita vile vigezo kweli. Kwa hiyo hao ndio wanaochukuliwa sasa, wanaingizwa kwenye mpango. Umeona? Wanaingizwa kwenye mpango. Kwa hiyo ni wananchi wenyewe waliosema. Kwa hiyo kama wanalalamika kwamba fulani ameingizwa kimakosa, ni wao wenyewe, lakini vile tumechakata na sisi kwenye mfumo na tumeitembelea kile kaya, tumeona kweli inakidhi vile vigezo. Sasa kinachotokea ni nini? Kwa mfano, utambuzi wa mwanzo ulifanyika 2015. Wakati tunafanya utambuzi wakati ule na 2014 15, wakati tunafanya utambuzi wakati ule tulipokuwa tunaelezea huu mradi, wengi walidharau. Umeona, wengi walidharau kwamba haiwezekani, yani serikali kweli ikutambue alafu ikupe fedha, haiwezekani, walidharau. Kwa hiyo sasa wale ambao wako kwenye mradi waliingia na kweli walikuwa na hali duni, wameanza kupokea zile ruzuku miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Ukija kuwaangalia sasa hivi, wengine miaka 7, hali zao zimeshabadilika. Kwa hiyo zimebadilika sasa, ukiwalinganisha na wale wengine ambao hawako kwenye mradi, unakuta hawa wanaonekana wako bora zaidi. Kwa hiyo ukiwaangalia sasa hivi utasema kwa nini ulimwacha huyu? Huyu yuko kwenye mpango. Kumbe huyu yuko kwenye mpango, zamani alikuwa zaidi ya huyu chini. Ameshapata msaada, ameanzisha shughuli kama tunavyo, ameboreka. Kwa hiyo sasa hivi tu ukienda ukiitisha mkutano kijijini, ukasema uweke hapa walengo wa TASAF na wananchi unakuta walengo wa TASAF wako kwenye mpango, wanaona mbona hao wana hali nzuri zaidi, inakuwaje wako? Kwa kuna hiyo changamoto. Lakini wakati ule ungewaweka.
Kwa chini.
Ndio maana sasa tumefanya tathmini, wale ambao wameboreka tunawatoa. Kwa hiyo imekaa namna hiyo. Yeah.
Na mnasaidia kwenye maeneo gani sasa? Kwa mfano hapa nimemsikia binti anaongea kwamba amesaidiwa mpaka kufikia level ya chuo kikuu na ana matarajio makubwa.
Aha. Ehe. Ehe. Ehe.
Inakuwaje hapa?
Ehe.
Kwa sababu huko vijijini tumeona kwamba wengine wanapewa 3,000, 30,000, elfu ngapi.
Swali
Hizi zinaweza zikamfikisha kule kweli?
ehe. Hilo swali tuna mlengo anapoingia kwenye mpango, kuna mambo mawili makubwa ambayo tunafanya.
Naam.
Lakini kubwa kabisa, anaingizwa kwenye utaratibu wa kupata ruzuku. Ruzuku ni fedha taslimu. Sasa kuna ruzuku ya msingi na ruzuku ya masharti. Lengo la mpango ni kuwekeza katika rasilimali watu, kuiboresha rasilimali watu. Kwa hiyo tunalenga zaidi kaya zenye watoto, kwamba watoto wale wapate elimu bora, wa lishe bora, wapate afya, wahudhurie shuleni, wapate huduma za zahanati, za huduma za afya, ili baadaye kama binti alivyo, baada ya muda huyu mtoto wake akimwekeza vizuri, akahakikisha anapata elimu bora, anatibiwa vizuri, anakuja baadaye Toka anakuja kuisaidia familia. Kama huyu anasoma telecom engineering, tunategemea akitoka hapa uwezekano mkubwa wa kupata ajira upo tayari, huyu atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwenye familia. Kwa hiyo sisi tunatoa ruzuku, lakini ile ruzuku na ruzuku ya msingi na ruzuku ya masharti. Ya masharti kwamba kama una mtoto ambaye anaenda shule, lazima uhakikishe huyo mtoto anahudhuria shuleni isiyopungua 80%. Kwa sababu shida kubwa ya kaya hizi ambazo zina hali duni, watoto wake kuhudhuria shule wanakuwa wanategatega ili aende akafanye vibarua. Kwa hiyo sisi tunakupa ruzuku. Unaona, ambao wastani wa ruzuku yetu kwa ujumla ile yenye masharti na isiyo na masharti kwa mwezi ni 55,000. Yani ile ambayo inatolewa kubwa zaidi ni 55,000 kwa kaya. Lakini tunalipa kila baada ya miezi miwili, ambao ni wastani wa 110,000 kila baada ya miezi miwili kwa kaya ambayo inakuwa inatiza vigezo vyote. Unaona? Lakini wastani kaya nyingi utakuta mara nyingi zinapata kila baada ya miezi miwili wanapata wastani wa 40,000 mpaka 50 mpaka 60 wastani. Kama 40 na unaona. Sasa hiyo hela tunamtegemea nyingine imsaidie kununua kama na watoto uniform za watoto, kwa sababu shule ni bure, elimu ni bure, hailipiwi, shule ya msingi mpaka sekondari. Kwa hawezi kuangalau kununulia mtoto akienda shule amevaa uniform nzuri, amepata labda kifungua kinywa asubuhi na mchana angalau amepata chakula kama binti alivyokuwa anaeleza. Sasa kwa hiyo wanapata ruzuku za namna hiyo. Sasa kuna wale ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kuna kaya ambazo ni maskini hazina watu wenye uwezo wa kufanya kazi, lakini kuna zingine ambazo zina watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Hao wanapewa ajira za muda, ambao kwa mwezi wametengewa siku 10 wanakwenda kufanya ajira za muda. Kwa siku akifanya kazi masaa 4 wanapewa ujira wa shilingi 3,000 kwa siku. Na kazi si zaidi ya masaa 4, na lazima ziwe ni kazi ambao aina ya shughuli wanazozifanya wanaziibua pale pale, labda inaweza kuwa ukarabati wa barabara ya pale kijijini, unaona shughuli, au kuanzisha kitalu cha miche pale kijijini. Kuna shughuli za namna hiyo wanafanya, wanapewa 3,000 kwa siku. Ina maana kwa mwezi atapata 30,000 na anafanya kazi siku 10 tu, siku zingine 20 aende akashughulika kwenye shughuli zake zinazomuongezea kipato. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunafanya kwa hizi kaya. Lakini baadaye ndio kama hivyo tumeweka utaratibu wa kuwapa elimu ya kujiunga katika vikundi na kuweka akiba kidogo kidogo, kwamba tukikupa kiasi fulani, mnatenga kiasi fulani, mnaweka akiba kidogo kidogo, kwa sababu kwa vijijini unaweza kuta kuku anauzwa 5,000 kakuku kadogo. Kwa hiyo ukipewa ile ruzuku mkanunua shilingi 5,000 kuku moja, msimu ujao unakuta wengi tayari wanaanzisha vibiashara, wanajiunga kwenye vikundi, tunawapa elimu ya ujasiriamali, wanaunda vikundi kama hivi, wanaanzisha biashara, tunawapa mafunzo, labda nyie mnataka kufanya shughuli gani, tunawapa mafunzo specific ya hiyo shughuli wanayofanya. Kwa hiyo namna hiyo hizi kazi zinaondokana na umaskini. Yes, yeah. Asante.
Asante sana.